Salam, ni Jumapili Machi 21, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Na kuletea tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno yaliyoandaliwa maalum kukusaidia kuiweka imani yako katika matendo katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mamilioni ya watu na wengi kufunguliwa na pia kukua kiroho. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na wamefikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Mafundisho haya yana uwezo wa kukupa ufahamu na siri zaidi za neno la Mungu. Pamoja na haya, usiache kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu akupe ufahamu unapofuatana nami katika tafakari ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema Kristo nuru yetu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Nalo linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yaangaza gizani, wala giza halikuiweza. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tena katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 9 mstari wa 5 alisema, maadamu ningaliko duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Au kwa tafsiri nyingine, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa mtu yeyote kuishi bila Kristo, kwa hiyo inamaanisha kuwa ni kuishi katika giza totoro, giza nene, ni kukosa matumaini, kuchanganyikiwa na kuwa mtupu kwa kukosa uzuri. Nuru inatoa maana, inatoa mwelekeo, uzuri na kuangaza. Huwezi hata kujijua mwenyewe nje ya Kristo. Ni pale tu unapokuwa chini ya nuru yake, utambulisho wako wa kweli na utu wako halisi unafunuliwa. Biblia inasema ndani yake kuna chemchemi ya mito ya uzima. Katika nuru yake tutaona nuru. Rejea Zaburi ya 36 mstari wa 9. Haleluya. Ukitumia nuru yote katika ulimwengu kuelezea maisha yako, umezama, kwa sababu una uhakika kuwa utakosea kuona vitu. Lakini ndani yake, ndani ya nuru yake, unaona utukufu wa Mungu. Unaona kuwa wewe ni mwerevu na bora na umejaa utukufu. Nuru yake inakuonyesha wewe ni nani, ulivyo navyo, uwezo wako katika Kristo pia. Inakuonyesha kuwa unaye aliye mkuu zaidi anaishi ndani yako. Si ajabu mwimba Zaburi alisema katika Zaburi 119 mstari wa 105 kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kristo na neno lake ni wamoja. Zaidi ya kukuonyesha ulivyokirimiwa na baraka za Kristo, neno linakuongoza katika mapenzi kamili ya Mungu katika maisha yako, likikupa hekima ndani yako ya kulitimiza. Kupitia neno lake unapokea mwongozo hadi kwa vitu maalum vya kufanya katika maisha yako, huduma yako, taaluma yako na kadhalika, na hatua madhubuti za kuchukua katika kutimiza na kutekeleza malengo yako. Biblia inasema Kristo amefanyika kwetu hekima kutoka kwa Mungu. Hebu ishi ukiwa na ufahamu wa hili, na utaishi ukiwa na ujuzi na ufahamu mkubwa, ukitembea katika mafunuo na mafanikio, afya, ustawi, amani na nguvu siku zote. Maungamo, kiri maneno haya baada yangu. Hakuna kukosa utulivu na hakuna kuchanganyikiwa katika njia yangu, kwa sababu Kristo ni nuru yangu, hekima yangu na nguvu yangu. Natembea ndani na kutimiza mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yangu, yaliyothibitishwa kutoka njia ya ukuu na kuinuliwa katika ubora wa milele. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo ya ziada yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na pia Zaburi 119 mstari wa 130 na kitabu cha Isaya Sura ya 2 mstari wa 5. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una maswali kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.